Nisomee. Amen. Asante sana dada Joyce. Habari za mchana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Asante da Rebecca kwa maombi. Karibuni tena kwenye Bible study ya leo, na leo tunaendelea na kitabu cha Mathayo 22 na 22 leo itakuwa ni mwendelezo tu, kwa sababu tulipomaliza 21 tulikuwa tunaona bado watu hawamwamini Yesu. Kwa hivyo kuna zile parables zile za mwisho kwamba bado tunaona kwamba Yesu anazidi kuelezea zaidi kwa kutumia mifano ili watu waweze kumwelewa Mungu zaidi. Lakini kikubwa alichokuwa anajaribu kuongea na hichi ambacho tunachounganisha katika hii chapter ni bado tu anaongelea kuhusu wana wa Israeli kutokumwamini Mungu. Kwa hivyo anazidi tu kuelezea kwa kimsingi zaidi kwa nini bado imani yao bado hawamwamini. Kwa hivyo na bado wana maswali mengi, kwa sababu kama huko mwanzo, huko chapter iliyopita tuliona pia kwamba walikuwa wana question authority ya kwake, lakini pia na huku kwingine pia tunaona katika hii chapter inayokuja tutaona pia watazidi tu kuuliza maswali, na Yesu anazidi kuelezea tu kwa mifano zaidi ili aweze kuwarahisishia waweze kuelewa kuhusu ufalme wa mbinguni na nafasi yao na jukumu lao. Kwa hivyo dada Joyce, naomba utanisomea Mathayo 22:1 mpaka 14.
Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali ikisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja katika biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akautekeleza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwonapo waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. 14 Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Amen.
Amen. Haya, moderator endelea.
Kwa hiyo nafikiri kama ambavyo ni kawaida yetu, kila tunaposoma neno, unapokuwa na neno la kuongezea, ninaomba unyooshe mkono ili tuweze kujifunza kila chochote ambacho Mungu amekupatia au Roho Mtakatifu amekufunulia. Tushare, hata kama ni swali, you can still ask. Karibuni. Karibu Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen. Kama alivyoongea mwalimu alivyoanza utangulizi, Yesu anaendelea yani at this point kila mtu anajua Wayahudi wanamkataa Yesu. Kwa hiyo Yesu anaongea nazo kwa parable. Go and tell auntie. Sorry. Sorry, one moment. Okay, so Yesu anaenda anaongea nao kwa parable kwa sababu Parable ni kitu ambacho kinaelezea kwenye mifano yetu ya maisha ili tuweze kuelewa na kukumbuka. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa anatoa mfano wa harusi ambao ni mfano mzuri sana kwao kuelewa. Kwa hiyo tunaona okay. So Yesu anawaambia kwamba kuna huyu ambaye alikuwa na harusi ambaye alituma watu nani wake kwanza, ambao wote ambao tumesoma Biblia tunaweza tukaelewa kwamba hapa Yesu alikuwa anawaambia jinsi ambavyo Mungu alituma ma prophet before ambao Wayahudi waliwaua, kina maprofeti mbalimbali ambao wameuawa, lakini mwishowe the part ambayo mimi naipenda hapa ni pale ambapo Yesu sasa nani huyo mwenye harusi anamtuma mtoto wake na mtoto wake anauawa. Kwa hiyo Yesu tena anaonyesha hata yeye jinsi ambavyo kwa nini anakufa na ni nani atakayewaua. Ni hao hao watu ambao walitakiwa waende harusini lakini bado hawakwenda. Lakini pointi ambayo mimi nimeipenda sana ni hapa karibu na mwisho ambapo anasema kwamba mfalme akawaambia huyo mtu ambaye alikuwa hana vazi, anaambia rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Kwa kwanza hao watu ambao walikuja mwishoni walivyoenda kwenye manjia kuita watu, ndio hichi kipindi cha neema, yani baada ya kuja kwa Yesu. Maana before ilikuwa ni baada ya kuja kwa Yesu kila mtu anaitwa manjiani, njooni jamani, njooni, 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 njooni. Sasa wanapoitwa kuna wengine wanakuja, ndio maana makanisani tunakuwa na watu wa kila aina. Kuna watu kweli ambao hawana mavazi, unaona, kuna watu ambao hawana mavazi meupe, na kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba ni lazima tuwe na mavazi meupe, asiyekuwa na mavazi meupe atafukuzwa. Ndio huyu jamaa. Sasa kuna huu mstari wa mwisho ambao watu wengi huwa wanauchanganya unaosema kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sababu hata mimi zamani kabla sijaokoka nilikuwa nauogopa huu mstari kwamba nasema sasa mimi nitajuaje kama na mimi ni mteule, nisije nikaenda huko nikajihangaisha, alafu baadaye kumbe mimi sio wale ambao ni wateule. Lakini ukiisoma kwenye hii parable, unatakiwa uisome the parable, the whole parable, kuelewa kwamba wote tumeitwa, kinachotutofautisha ni vazi. Je, unalo vazi? Je, unao utakatifu? That is the point. Kwa hiyo ili wewe unani, ili wewe uwe katika wateule, ni wewe kununua hiyo vazi. Katika nadhani ni Revelation 3:18 ndio kuna huo mstari, ngoja niusome kwa Kiingereza. Inasema hivi, I counsel you to buy from me gold refined by fire so that you may become, inaelezea kuhusu kununua hilo vazi. Kwa hiyo yani nisemeje, wokovu uko nje kwa kila mtu, lakini ni mtu mwenyewe kuchukua hiyo jukumu sasa kusema yes, mimi naweza nikajiona ni mtakatifu, kumbe sio mtakatifu, I need to buy it from you. Ngoja niishie hapo. Mungu awabariki.
Amen. Kuna mwingine? Hakuna mwingine ambaye amepata ufunuo wote. Oh,
Amen, amen, amen.
karibu Dakamana. Amen.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana Rebecca kwa ufafanuzi, especially hiyo point ya verse 14 ambayo inasema for many are called but few are chosen. Yaani ukiangalia katika hii parable ndo kweli tunaiona kwa uhakika wake, kwa sababu ukiangalia the parable, the invitation was for all. Imagine it's a royal invitation, kila mtu anaitwa to the king, lakini invitation was sent to the all people. Lakini angalia sasa, kwa sababu few are chosen, kwa sababu ni wale ambao wengine wameignore the invitation. Tunaona magroup, kuna group tofauti. Ukiangalia hii how we respond to the invitation, kuna wengine wali ignore completely. So ukifikiria hao wali ignore completely, unafikiria kwa nini wali ignore? Umekaribishwa kwa King Charles for instance, si utakimbilia kama mwanadamu wa kawaida tu, unataka kuona kuna nini huko, lakini angalia, kuna wengine hawako tayari kwenda. Kwa nini? Tujiulize swali, kwa nini watu hawako tayari? Invitation is there. Hiyo group ya kwanza hiyo, mi ambayo nimeiangalia na iangalia pia nafikiria this the same thing, Jesus has called everyone. Ametupa gospel, lakini wangapi wana accept? Wangapi wanaiona gospel ni ujinga? Wangapi wanaona gospel ni ujinga? Wangapi wanaona kwamba ili neno ambalo linasemwa sio kweli? Wangapi wanadharau ambayo yanasemwa?
Wanaona kama wangapi hawaelewi, kwa sababu wengine si just because hawa accept kwa sababu hawaelewi. Unaweza ukamwambia mtu kuhusiana na Yesu akabadilisha topic pale pale kwa sababu haelewi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii group ya kwanza ambao wana ignore, ningependa ni tuombee watu, kwa sababu saa zingine ignorance ni kwa sababu tu hawajui ukweli. Unaona ukweli haujafunuliwa, lakini kuna magrupu mengine tunaona kama hao invitation is called but they're too busy. They're too busy with so many things. Ndio maana hapa the invitation for everyone but only few are chosen. Only few are chosen. Many are called and few are chosen. Nadhani niishie hapo. Nadhani Rebecca amesummarize hiyo point vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ubarikiwe sana. Kuna mwingine kabla sijaendelea? Okay, ngoja niongee na mimi kidogo afu nimwache mwalimu aendelee. Mi nimejiuliza hapa swali, huyu mmoja aliyeingia bila vazi, kwanza aliingiaje au ina maana gani? Nikajiwazia ni kama kipindi chetu hiki ambacho mimi wanasema kipindi chetu tulichonacho sasa hivi, mimi kwangu almost all my friends ni kama wameokoka. Yaani kila mtu anamjua Mungu, kila mtu anamsema Mungu, lakini wapo wengine ambao najua kabisa sio kama na wahukumu, lakini ni mtu anakwambia labda mimi I still believe in this, labda tunakwendaga kutoa kama hivyo wenyewe na believe kama ni hawawezi kuita kafara, lakini kama vitu kwa mizimu kwamba ni jadi, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba huyo mtu bado anamkiri Yesu kwamba Mungu ni hivi, Yesu ni hivi, lakini matendo yake au kumkubali Yesu kabisa kwamba kama Bwana na Mwokozi wake hajafanya. Kwa hiyo anaweza akakaa kama ambavyo Rebecca aliongelea point kidogo kwamba unakuta makanisani kuna ngano na nini, yani kuna watu wa tofauti, na ndio maana kwa kusema kweli huwezi ukajaji. Na Mungu na Yesu alimefanya vizuri kwamba alisema kwenye sehemu ambako tumepita kwamba tuache ngano na magugu vikue pamoja, lakini huyu mmoja ambaye namuona kwamba alikuwa amepenyeza, ameingia huko, isije kuwa na Mungu atusaidie kwamba tusije ikawa kati yetu sisi kwamba tunamwamini Mungu, tunafikiria kweli tumeitwa, lakini vipo vitu vingine ambavyo vimetuchafua, vimetufanya tuwe hatuna vazi, alafu siku inapofika tunaulizwa ehe, na wewe umeingiaje hapa? Au na wewe umefuata nini hapa? Au na wewe uko hapa kama nani? Mungu atusaidie sana. Basi bila kupoteza muda, naona hakuna mkono mwingine. Karibu da Razia, uendelee na Mungu akubariki.
Amen. Wow, asanteni. Na mimi niongezee hapo hapo, ni kweli hiyo karamu hata mimi nimeitafakari sana na dakika moja. Sekunde moja ni share screen. Sawa kabisa. Haya na mimi hii karamu imeongelewa mara mbili. Imeongelewa kwenye kitabu cha Mathayo hiyo ambayo tumesoma, na kwenye Mathayo wanaongelea kuhusu mwaliko kwenye harusi, na kwenye Luka 14 kuanzia 15 wanaelezea kuhusu mfano wa karamu kuu. Kwa hivyo hapa unaona kwamba yani kwa kawaida Yesu aliamua kutumia karamu kwa sababu ilikuwa ni rahisi wao kuweza kuelewa zaidi, na alitumia karamu kwa sababu wote wanapenda, hakuna mtu asiyependa sherehe na kila mtu anapenda kwenda kwenye sherehe. Kwa hivyo hapo hii karamu alivyoelezea kwamba kwa mfano nyakati hizo kwamba walikuwa wanatumia sana karamu, yani kusherekea, ndio hata sisi ndio hivyo hivyo. Na pia tunaona kwamba kwenye Biblia pia kuna hizo karamu nyingi tu ambazo zinaongelewa. Kuna hiyo harusi za duniani pia, na tunavyoona kwamba kama Yesu pia ni bwana harusi na kanisa ni atakayeolewa. Alafu pia tunaona kwamba kutakuwa na karamu mbinguni na huko kutakuwa na kula na kunywa, na pia karamu zingine ambazo zinaongelewa, kwa mfano kama Danieli hiyo 5:1 mpaka 31 anaongelea kuhusu ile karamu ambayo huyu mfalme Belshaza aliandaa bonge la karamu akaalika watu 1,000, na humo ndani kulikuwa na watu ambao walikuwa katika huo ufalme wake, himaya yake, kina Danieli nao walikuwepo. Ndio pale alipoitisha akasema vile viletwe vile vyombo ambavyo baba yake aliviteka kutoka Jerusalem. Kwa hivyo karamu ni mahali pa kuonesha utajiri wako na utajiri wako na mafanikio yako. Hata sisi wenyewe tunajua kwamba ukialikwa kwenye sherehe utajua kwamba huyo mtu ana mamlaka vipi na ana uwezo gani. So hizo ni baadhi tu ya hizo karamu ambazo nilikuwa nimeziongelea. Na pia tunaona kwamba kuna hiyo karamu ya mwana mpotevu. Alafu pia tunaona kwamba katika Ufunuo hiyo karamu ijayo ambayo ndio the grandest wedding itakao kuwepo hapo. Alafu naona kwamba kwa hivyo yani kimsingi tunavyoona hapa ni kwamba yani unawaza kwamba kama karamu mnavyosema, karamu ni kitu kizuri, mtoko wa nguvu. Na hivi kama huu umeandaliwa yani harusi, yani mfalme ameandaa, lazima atakuwa ameandaa vitu vikubwa sana. Kwa hivyo unakataaje kwenda kwenye harusi? Okay, kingine ni kuhusu kwa mfano tunaona katika hii mialiko kimsingi tunaona kwamba katika hizo huo wakati huo wa kwao ni kwamba watu wanapoalikwa kwenye harusi kwa mila na desturi za Israeli kipindi hicho ni kwamba mnaalikwa tu, mnaambiwa kwamba jamani, kutakuwa na sherehe, na sherehe itakavyokuwa mnaambiwa kwamba itakuwepo siku fulani, saa mfahamu ni wakati gani, lakini bwana huyo mwenye sherehe ndio anayejua wakati. Kwa hivyo wakati utakapofika ndio anamtuma, chakula kikishakuwa tayari na kila kitu, anawaalika watu, nendeni mkawaite watu. Ndio kama hata sisi huku duniani tunavyofanya, tunaweka kwamba sherehe inaanza wakati fulani. Kwa hivyo hii ndio mila na desturi ilivyokuwa. Kwa hivyo kila kitu kinapokuwa tayari ndio anawaita sasa, jamani, njooni, kwamba sherehe imefana, iko tayari. Kwa hiyo tunaona kwamba mwaliko rasmi ni kwamba kwenye Kutoka kuanzia 24 mpaka 36 ni wana wa Israeli, yani ni the chosen generation, walialikwa kwenye hii sherehe, yani ufalme ni wa kwao. Kwa hivyo walialikwa hapo, unaona kama yani Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo, yani ahadi kwa ajili ya wana wateule, wana wa Israeli. Alafu tunaona kwamba walialikwa kwenye walipewa ufalme, kwamba walipewa ufalme na ni wamechaguliwa, ni taifa teule. Lakini unaona as time went on wakazidi tu kwamba huu mwaliko walivyoalikwa kwenye ufalme bado walikuwa ni wagumu mno, hawako wanamkubali Yesu. Kwa hivyo Mungu akaendelea tu na steps zingine. Kwa hivyo kwanza Adamu akakosea. Baada ya Adamu kukosea akaja Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya hapo aliwaletea waamuzi, akawaletea manabii, mitume na mwishoni ameleta kanisa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa mfano kama kina Samueli wote, yani ni kujaribu tu kurekebisha wana wa Israeli. Yani Mungu aliwapa different chances, kama sisi ambavyo tunaalikwa kwenye hii banquet ya Mungu. Yani Mungu anatupa nafasi tofauti tofauti, anatuletea neno, yani anajaribu kila njia kama alivyowaletea mitume, waamuzi, akaja akaleta manabii, baadaye mwishoni akaja kumleta Yesu. Na tunaona kwamba kwa mfano kama Yeremia 7:13 anasema, na sasa kwa sababu mmenifanyia kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkunisikia, nami nikawaita wala hamkusikia. Alafu yani hizi zote kwa mfano kama hiyo Zaburi anaongelea yani jinsi gani ambavyo wameitwa, wanaambiwa, wanakumbushwa, kama jinsi hiyo harusi, kwa sababu unaona hiyo harusi waliitwa, walialikwa, baadaye wakati ulipofika wakaenda wakakumbushwa. Kwa hivyo una expect, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hichi kitu kipo, wangekuja kwenye ufalme, wangemkubali Yesu, lakini still hawakumkubali. Kwa hivyo unaona hizo different stages ambazo wanatumia. Kwa hivyo hapo unaona kama jinsi ambavyo wanazidi tu kukumbushwa. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya hapo walipokataa, ndio Yesu akatuma, yani mtumwa akatuma tena, Bwana nenda kakusanye na watu wengine ambao hawakuwa invited. Kwa hiyo tunaona kwamba initially kingdom ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini walipokataa ikabidi Mungu aongeze opportunity nyingine, kwamba ndio Yesu alivyokuja kwamba akafungua mlango kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye atakuwa hana excuse kama hawa watu. Kwa hiyo tunaona kwamba mwaliko wa kushiriki kwenye ufalme wa Mungu ni mpango wa, yani ni kwamba yani wote tumealikwa. Kwa hivyo hizo different stages ambazo Tunaziona humu ndani ni jinsi gani ambavyo Mungu anajaribu kuonesha kwamba wote tumealikwa na kila mtu amepewa fursa, huna sababu. Lakini kikubwa ambacho mmeshakisema ni kwamba tunaona kwamba je, huu mwaliko tunaukubali, mwaliko wa huu mwaliko ambao Mungu ametupatia, wokovu ambao Mungu ametuitia, ni kama hii karamu ya kifahari. Wewe mwenyewe katika maisha yako ya kawaida huwezi kwenda katika, let's say kama umealikwa na rais, wewe rais hata hakujui, lakini yani umealikwa na kadi unayo, lakini bado unaitwa, bado unakumbushwa, lakini hata huendi. Kwa hivyo kingine tunaona kwamba kukubali huu mwaliko ni kukubali neema, kukubali msamaha, kukubali wokovu, uzima, furaha, yani vitu vyote hivyo, kwa sababu anasema nimeandaa vinono. Alafu pia anasema mwaliko pia ni kuheshimu, kwa sababu yani Yesu alivyokufa msalabani ametupa neema kwa bure. Kwa hivyo yani huu mwaliko ni kuheshimu na kuthamini kwamba kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Alafu pia tunaona kwamba na kuthamini pia hii zawadi ya wokovu, na pia inadhibitisha kwamba huu mwaliko ni mwaliko yani kwenye yani ukuu na yani hii sherehe inavyoandaliwa ni the splendor, yani Mungu amedisplay the greatest, na the greatest ni Yesu. Kwa hivyo yani ametupa the best. Kwa hivyo na sisi to acknowledge that. Na kingine ninachoona kwamba anaonyesha upendo mkuu kwamba yani jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda na kututhamini, kwamba ametualika karibuni kwenye sherehe, anatukumbusha njooni kwa kutumia manabii, kwa kutumia njia tofauti, na anatuambia kwamba ameandaa na vitu vya vinono, kwamba yani tuna expect kwamba tutakapoenda kwa Mungu, yani there is everything, you don't need anything, ni only your availability. Kwa hivyo na kingine pia tunaona kwamba Waisraeli wanaendelea kukataa huu wokovu ambao tumeshasema na hizo different stages. Twende kwenye kingine hapa, tunaona kwamba hiyo mifano ambayo pia aliitumia kwa mfano kama katika hicho kitabu cha tulipomaliza, tunaona mfano wengine anaelezea tu ni kuexpound, wengine walikubali nitaenda, hawakwenda, mwingine akasema sitaenda, baadaye akageuka. Kwa hivyo yani ni room kwamba huu mwaliko bado uko open, ni open invitation. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukumbuke na ujue na uweze kurudi, uweze ku accept huu mwaliko. Na kingine tujiandae kwa hii karamu. Kitu kingine tunachokiona ni kwamba hatujui siku wala wakati. Kwa mfano ni itakapokuwa tayari ndio unaitwa. Kwa hivyo tunapaswa kujiandaa kwa sababu hatujui muda wala saa. Kwa hivyo karamu itakapokuwa tayari, yani Yesu ametualika kwenye wokovu. Kwa hiyo tunapokubali kuokoka tunakuwa tayari, tunajiandaa. Kwa hivyo na pia na safari ya mbinguni, baada ya kumkubali Yesu tunaalikwa kwenye ile karamu kubwa zaidi. Kwa hivyo tuwe tayari wakati wowote, kwa sababu hatujui utakapokuwa tayari ndio tutambua sasa, jamani njooni. Kwa hivyo tuwe standby. Ni kama wale wanawali wale, mnakumbuka wale wajanja na wale wajinga. Wale wajanja walikuwa na taa zao ziko tayari. Kwa hivyo tuwe tayari tayari. Tukiamua msosi tayari, tuko tayari kufika. Na kingine tunaona kwamba nimeshasema ameandaa vinono. Kwa hivyo yani there is everything, yani menu hiyo utakula. Yani najua juzi mlikuwa kwenye sherehe ambapo yani ni you eat mpaka you get tired. Kwa hivyo yani unapokwenda kwenye hii karamu, yani there is everything. Unapomkubali Yesu, Mungu anakupa kila kitu. Yani vitu tunavyohangaika kuvitafuta huku duniani na kuhangaika, tunapomkubali Yesu viko nje nje. Yani tungejua tu wala tusingehangaika kupoteza muda. Tungeenda tu moja kwa moja kwa Yesu ambapo anatupa vitu vyote hivi. Alafu na kingine okay, hapo hiyo tayari tumeshasema. Tunavyojibu huu mwaliko, najua mmeshasema. Wengine tuna visingizio. Tumeona hapo kwamba baada ya kualikwa hawa ndugu, kuna hao wengine ambao walitoa udhuru. Mmoja akasema kwa mfano amenunua shamba anaenda kuliangalia. Mwingine akasema kwamba ana ng'ombe anaenda kuwatest. Kwa hivyo yani kila mtu anatoaga sababu, na sisi wote tuna sababu kwa nini hatutaki kumpokea Yesu. Kwa hivyo yani sababu zingine tunapoziona yani hazina mashiko kama wanavyosema, yani ni kitu ambacho hakina maana. Kwa mfano kama wangeenda kwenye hii karamu still mashamba yapo, wangelima Na hiyo hao ng'ombe wangeenda tu kuwafanyia kazi. Kwa hivyo yani na sisi tujue kwamba hivyo vitu tunavyoviona ni vya maana, havina thamani, kwa sababu saizi tunaona ni vya thamani, lakini in the end vitakuwa havina thamani yote. Kwa hivyo tuwe makini, tusiwe na kisingizio, kwa sababu tunapompokea Yesu bado still we can still have and do chochote tunachoweza kufanya. Na kingine, wengine wali hasira, tunaona kama wengine waliwakamata hao watu wakawapiga wakawaua. Kwa hivyo ndio tunaona kama na sisi wengine, je, wengine walitumiwa manabii, tunaona jinsi walivyowapokea, wengine wakawapiga, wengine wakawaua, ndivyo walivyomfanya Yesu. Kwa hivyo na sisi je, leo tunampokeaje Yesu? Tunampokea, tunamkataa, tunampiga mawe, tunafanyaje? Na hata wale waliowatuma. Kwa hivyo tuwe makini, na tunaona pia kuna adhabu, kwa sababu kwa wote wale ambao walifanya hicho walichofanya, tunaona kwamba mfalme alituma majeshi. Kwa hivyo unapokataa wokovu, unapokataa hii neema, bado kuna hukumu yake, bado itakuja. Kwa hivyo tusikatae wokovu, kwa sababu hukumu bado inakuja. Alafu pia kingine ambacho nimejifunza ni kwamba huu ufalme bado upo, nafasi bado ipo, kwa sababu kuna wale walioalikwa wanapokataa, lakini still bado Yesu mpaka leo injili inahubiriwa, jamani njooni, anasema njooni. Kwa hivyo hatuna excuse. Kwa hivyo tuende kwa Yesu jamani, tusikatae hii neema. Na kwa sababu Mungu mwenyewe hataki mtu yote apotee.
Yes, Lolo. Come here, mom.
Kwa sababu yani tunaona kwamba huku mbele aliwatuma nendeni mkawaite, walivyokataa wale walioalikwa akamwambia nendeni mkakusanye na wengine. Kwa hivyo unaona kwamba watu wanazidi kualikwa wa kila aina. Kwa hivyo yani mbinguni hakujajaa, huna excuse, ipo nafasi yako bado ipo. Alafu kingine nimeshaelezea hizi zingine zote. Kwa hivyo basi naomba Joyce utusomee hiyo nyingine inayofuata ambayo ni 22:15 mpaka 22.
Okay, nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao, wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao akamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. 22. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Amen. Kama kuna mtu ana mafunuo, karibu tuendelee, na Mungu atawabariki. Karibuni. Karibu Rebeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa hiyo hapo tunaona Mafarisayo wanawatuma Herodians. Kwa hiyo kwanza tujue Herodians ni watu gani. Hao Herodians ni watu ambao walikuwa wanamsupport yule Herod Antipas. Kama mtakumbuka kule nyuma tulimsomaga yule mfalme Herod Antipas ambaye ndo alikuwa ni yeye alikuwa ndio mfalme wa Kiyahudi. Umeona? Kwa sababu kumbuka wakati huo tawaliwa na hawa wa nani Warumi. Kwa hiyo lakini Wayahudi walikuwa na mfalme wao, ingawaje huyo mfalme naye alikuwa tu kama ni corrupt, yani yuko under the, ni kama sisi wakati ule tunaweza tukawa na wanani hawa tukawaga na kina nani ya wakuu wa nani mbalimbali kwa makabila mbalimbali, lakini walikuwa chini ya Wajerumani, kitu kama hicho. Kwa hiyo hao walikuwa ni support, yani walikuwa kama ni political leaders, wanamsupport political leader, lakini wenyewe hawakuwa na chama wala hawakuwa na nini, lakini walikuwa wana usupport ule utawala wa kinani. Kwa hiyo hapa tunaona hawa Wayahudi kwa nini hawa Mafarisayo waliwatumia hawa ili waweze kumkamata Yesu ni kwa kosa la kimamlaka.
kwa sababu watu wamejaribu kumtafuta Yesu kwa kosa la kidini la kusema aongee kitu cha kukufuru Mungu ndio wamkamate, bado hawajampata. Kwa hiyo wameamua sasa waende kwenye ishu ya kimamlaka, na Yesu alikuwa mjanja. Lakini ukienda kusoma kitabu cha Warumi 13 ina support what Jesus did. Kuanzia ule mstari wa kwanza inasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ile ya ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliaye hofu hofu, astahiliaye heshima heshima. Kwa ufupi, Yesu anaonyesha, anatufundisha hata sisi, kwa sababu bado kunakuwa na watu ambao saa nyingine wanapingana na mamlaka kwa kila nani, lakini Yesu hapa anajaribu kutufundisha sisi kwamba kwa kuishi kwetu kwa ukamilifu lazima tutii mamlaka, na kwa sababu hiyo akaweza kuwashinda wale ambao walileta ile kumwangalia Yesu. Je, Yesu atasema opposite, kusema kwamba oh, msilipe kodi? Kwa sababu kama nilivyosema, kumbuka wakati huo palikuwa na tawala mbili, tawala ya kijuu na tawala ya Kirumi. Kwa hiyo angesema kitu chochote kutokulipa kodi, ina maana alikuwa anaenda against utawala wa Kirumi ambao ndio ulikuwa una mamlaka pale. Kwa hiyo Warumi wangemchukua juu juu na kumsulubisha, na Warumi walikuwa wanasulubisha. Kwa hiyo angesulubishwa Yesu kabla ya wakati. Kwa hiyo Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Sister Kanana.
Amina, na mimi naongezea tu kidogo. Asante Sister Rebecca kwa ufafanuzi. Mimi nilikuwa tu nataka kuongelea point kwamba obviously tunaishi katika maisha ambayo tuko katika ulimwengu huu, kwa hiyo tuko katika, there's two distinction here, kwamba kuna ulimwengu wa mbinguni na ulimwengu huu ambao tunaoishi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaweka clear kwamba you are still in this world. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya mamlaka that you have to obey. Hata hivyo kuna kitu ambacho very important ambayo nilikuwa nataka kuongezea ni kwamba kuna vitu ambavyo kama vinaenda against God's will or God's commandments, we have to stay on God's commandments. Hatuwezi kumfata Caesar kwa sababu Caesar amesema hivi ambavyo ni against God. We have to be careful there. Lakini kama ni vitu ambavyo vina align with the things of God, yes, we must go for it. Asante.
Amen. Karibu Darazia, uendelee. Ah, Rebecca naona amenyosha tena.
No, sorry, nimenyosha kwa bahati mbaya, do apologize.
Okay. Karibu Darazia, uendelee.
Oh, okay. Asante. Ni kweli kabla sijaenda kwenye hiyo slide nyingine nilikuwa na point, nafikiri nime stop slide yangu ile ya before kabla. Kuhusu kuna hizi point mbili za mwisho hapa, mstari wa 10 na hiyo tuliomaliza 13 na 13 na 14. Nitaka tu kuongezea kwamba kwa mfano huo mstari unasema for many are invited but few are chosen. Kwa hivyo just to add on ni kwamba wote tumealikwa, kama wote tumealikwa kwenye hii karamu na wote tuna na you can only furahia hiyo karamu, mwaliko, pale unapokubali. Kwa hivyo hata kama umealikwa lakini uko entitled kwenye hiyo kupata hicho kitu, lakini wewe mwenyewe hukuenda kwenye hiyo sherehe, kwa hivyo automatically wewe mwenyewe unajidisqualify. Kwa hivyo invitation imetolewa kwa wote, lakini wewe mwenyewe kutokana na kuto kukubali ndio mwenyewe unakuwa unajidisqualify. Kwa hivyo many are called but few are chosen. Unakuwa chosen when unapokubaliana na Mungu na unampokea na unakubali. Kwa hivyo automatically unajiengua wewe mwenyewe, unajiweka humo ndani. Na hiyo point nyingine mliosema ni ndio hivyo hivyo kwamba vazi, utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na nimependa Joyce ulivyosema kwamba kwanza wewe uliingiaje humu ndani na wewe wala upasi kuwemo humu. Nimependa hiyo top ulivyosema.
Okay, kwenda kwenye hiyo ya kwangu, hiyo nyingine ni just to add on mlichosema ni kwamba swali la kodi hapa tunaona kwamba hawa watu bado chuki bado ipo na wanaendelea tu kuangalia ni jinsi gani wanaweza kumkamata Yesu. Lakini tunaona kwamba yani katika yote haya tunaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa na akili, alikuwa na hekima na alikuwa na busara na alikuwa anajiamini. Kwa hivyo na alitumia elimu hiyo hiyo na alitumia hicho hicho alichokuwa anajaribu kumkamata nacho, ndio alichotumia hicho hicho. Kwa hivyo hapa kingine ambacho tunachoona ni kwamba hii kodi ambayo walikuwa wanaongelea hapa kuhusu kodi, wana kodi nyingi sana hawa watu, lakini kodi hiyo wanasema iliyokuwa inaongelea hapa ni hiyo kodi ya kichwa ambayo ilikuwa inatolewa 10% ya wanaume ambao wako kati ya miaka 10 na kutoka miaka 14 mpaka miaka 65 na wanawake kutoka miaka 12 mpaka 69, 66. Na hii ilikuwa wanalipa dinari moja kwa mwaka. Kwa hivyo na ilikuwa wao wenyewe hao walikuwa wanasema kwamba yani unapolipa hii ni kama inaonekana kwamba unaheshimu mamlaka ya Roma na humheshimu Mungu. Kwa sababu pia wanasema kwamba kwa sababu wao pia walikuwa wanaamini miungu ya kipagani. Kwa hivyo ndio maana walikuwa hawataki, wanasema kwamba wanajaribu kumteka Yesu ili aweze kusema tofauti na ili waweze kujua jinsi gani ya kumkamata. Kwa hivyo ni kweli kwamba Mungu ana nafasi yake na serikali ina nafasi yake. Ni vizuri tujue kutofautisha. Na kwa sababu kingine ambacho tunapaswa kuelewa, sisi pia sisi ni raia wa duniani na sisi pia ni raia wa mbinguni. Na kila ufalme una principles zake, una sheria zake. Kwa hivyo sisi Mungu anavyotuangalia, nimependa Kanana ulivyosema kwamba tunapaswa kutii mamlaka, lakini as long as haya sio kinyume na imani yetu. Kwa hivyo na chochote tunachofanya tunapaswa kutii, tunapaswa kuwa mfano. Kwa hivyo pia Mungu anaangalia pia utii, na Mungu anapenda utii katika kila chochote tunachofanya, lakini as long as huendi kinyume na mapenzi ya Mungu. Alafu kingine tena, Mungu ana nafasi yake na dunia ina nafasi yake. Kuna hili swala lingine hapa unakuta kwamba watu wengine wanapookoka hawatunzi familia zao kwa sababu ni wapagani. Yani Mungu atupe tu hekima kwamba tuweze kufafanua. Tunapaswa kuwa tofauti. Ndio maana nampenda Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na hekima na busara. Tumwombe Mungu atupe hekima na busara ili tuweze kunavigate katika masuala mengi kuna maswali mengine ambayo yako straightforward, mengine yako very tricky. Lakini Mungu atupe tu hekima tuweze kufafanua. Kwa hivyo wewe unapokuwa duniani, uko kwenye serikali ya dunia, unapaswa kulipa taxes, hupaswi kuhakikisha kwamba unatafuta panya road ili usiweze kulipa. Kwa hivyo na tutakuwa judged pia based on that, jinsi gani tunavyotii mamlaka. Na kingine okay, imani tutofautishe hapo nimesema. Kwa hivyo unakuta kama kwa mfano kama hapa hii Petro wa kwanza 2:7 anasema waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Anasisitiza tu nafasi ya mfalme iko pale pale. Na kwa hivyo na kama hao waungwana wangeweza kutii na wakaishi katika principles za Mungu, wasingeweza kufika hapo walipo, wasingetawaliwa. Ni kutokana na jinsi walivyo yani walikuwa hawamtii Mungu, yani kila wanavyoambiwa, ndio maana hata hao watu wakaja kuwa invade, wakaja kuwatawala. Kwa hivyo na sisi pia tuwe makini kwamba tuishi katika misingi ya Mungu. Tunapoishi jinsi Mungu anavyotaka na katika misingi yake, tunajiepusha na vitu vingi, machangamoto mengi, matatizo mengi. Ukiishi straightforward, Mungu anakusaidia zaidi. Joyce, naomba tusome hiyo nyingine.
Okay, taendelea mstari wa 23 mpaka 33.
Sawa Joyce.
Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu na hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. 33. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yale. Karibuni tena tuchangie. Kuna mwenye kuchangia? Any point? Karibu Rebeka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Mimi tena hapo tunaona sasa hivi wameondoka Maherodia, wamekuja Masadukayo, ambayo neno la Mungu linatuambia walikuwa hawaamini kwamba pana ufufuo. Sasa wanamuuliza tena wakivyo hivyo ni kwa ajili tu ya kumtega kwamba kama mtu ameolewa amefanya nini. Mimi napopenda ni jibu la Yesu tu anapoambia kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Na ndicho hichi kitu mpaka kesho, mpaka siku ambayo wote tutasimama mbele ya Mungu, ndio kitu kinachompoteza mtu yoyote. Ukimwona mtu yoyote anapotea ni kwa sababu hajui maandiko, na kwa sababu hujui maandiko huwezi ukajua uweza wa Mungu. Na ndio maana mara nyingine unaweza ukaona hata ukiangalia vivideo vinatumwatumwa hapa, unawaona watu wanafanyishwa mambo ya ajabu, unasema ha, sasa huyu anafikiri nini? Ndio panaweza kuwa pana nguvu ya giza imetumika kuwapumbaza watu mpaka wanaweza kufanyishwa mambo ambayo sio nani, lakini light wangejua maandiko. Na ndio maana katika maombi leo nilikuwa nasema kwamba Mungu atusaidie, kwamba Mungu atufunue tuyajue maandiko, kwa sababu kwenye maandiko ndiko penye kila kitu. Petro wakati kuna wakati Yesu katika kitabu cha Yohana, kuna wakati Yesu aliongea mambo magumu sana na wanafunzi wake na watu wanaomfuata, wengi wakarudi nyuma. Neno la Mungu linasema wote walikuwa wanamfuata kwa wakati huo, walikuwa Yesu anafuatwa na maelfu, wote wakarudi nyuma, wakaondoka, wakamwacha Yesu, wakajikuta wamesimama watu 13, Yesu na wanafunzi wake 12. Yesu akawaambia hivi, na nyinyi vile vile mnataka kuondoka? Petro akawa quick kusema, tuende wapi? Nawe kwako kuna neno la uzima. Akusema kwako kuna mikate, akusema kwako kuna baraka. Yaani kama sasa hivi watu wengi wanaweza kuwa wanakutanika kwenye makanisa, ukimuuliza nini, naenda anasema mimi namfuata yule mtumishi wa Mungu, mi naenda nafuata kule wanaponyesha, kule wanafanya hivi, kule kuna miujiza. But that should not be the reason why we go where we tunapoenda kuworship Mungu. We should go there for the word of God, kwa sababu tukishamjua Mungu tutajua uweza wa Mungu. Yale yote ambayo tunayapitia, yale yote ambayo tunayatafuta, ambayo tunayahitaji, tutayapata kupitia neno. Ni neno ndilo uzima, ni neno ndilo wokovu, ni neno ndilo lilikuwepo mwanzo, na neno ndilo neno Mungu linasema neno la Mungu litasimama, yote yatapita, yote yote tunayoyaona tusiyoyaona, yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama, haitabakia nukta moja ambayo haitatimia kwenye neno. Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa, tulipende neno. Na namshukuru Mungu kwa sababu hapa tunapokutanika VBV, it's all about the word of God. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba tunapojifunza hili neno tujifunze vile vile kujua kama Yesu anavyosema hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Tuujue sasa uweza wa Mungu kupitia haya maneno na tusipotee, kwa sababu hata neno lingine linatuambia kwamba katika Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa na wewe. Kwa hiyo kuna kukataliwa pale ambapo tunakataa maarifa ambayo ni neno la Mungu, na watu wengi unawaona kweli wanapotea kwa sababu ya kukataa neno la Mungu. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa sana nimekipenda, lakini kingine ni pale Yesu vile vile anapojibu kusema kwamba Mungu ni, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa watu bali wa walio hai. Jana kuna neno nilikuwa nimelitumatuma sehemu nyingi, na wakati kweli nilikuwa naliwaza hili neno, sema sikuweza kuliunganisha kwenye hiyo nani, lakini ni Zaburi ya 145 huo mstari wa mwisho kabisa lilinitouch sana kwamba ngoja nisome mara moja. I do apologize, I love the word of God, yeah?
Napenda neno la Mungu liongee lenyewe bila mimi kuongeza sana. Zaburi 145 mstari wa mwisho kabisa unasema hivi: kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Wakati nalitafakari hili neno la Mungu likanijia lile linalosema kwamba Daudi kuna mahali alikuwa analalamika, anambembeleza Mungu kumponya. Akaambia Mungu, usiponiponya mimi nikifa, tangu lini wafu wakakusifu? Wafu hawawezi wakamsifu Mungu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa, ndio maana hapo Yesu anasema Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo kama mimi na wewe tuko hai, huyu ni Mungu wetu. Hebu tufungue vinywa vyetu tuwe tunamsifu hata pale tunapopita kwenye mahali pagumu. Ndio wakati wako wa kusema wewe ni Mungu wangu, kwenye hili gumu unalolipitia bado ninakusifu, kwa sababu waliokufa hawawezi kumsifu Bwana. Mungu awabariki.
Amen. Ubarikiwe sana Rebecca. Kuna mwingine? Basi bila kupoteza muda, naomba Darazia umalizie.
Amen. Rebecca umeongea vizuri sana. Nimependa that passion, ni kweli. Yaani tunapotea kwa sababu hatujui neno. Unapojua neno litakusaidia kupunguza matatizo mengi. Wala hutafuata miujiza, wala hutafuata maji, hutafuata mafuta. Kwa sababu ndani mwako kuna mafuta, ndani mwako kuna neno, una Roho Mtakatifu atakusaidia kujibu maswali mengi. Hawa Mafarisayo nao ni wa aina nyingine. Yaani hawa wanasemekana ni kwamba, yani hawa tunaweza tukawaita okay, sitaki kutaja majina ya watu wengine, lakini nilipokuwa najaribu kuangalia hapa katika Kumbukumbu la Torati hii 25 5 mpaka 10 ndio inaongelea hii ndoa hii ya Levirate. Na hapa inaongelea kwamba jinsi gani kama hao walivyosema kwamba mtu anapofariki process yote Waisraeli walivyokuwa wanatumia, kwamba kama mtu ukifiwa na mume wako akifariki, jinsi ambavyo una next of kin wa mume wako anapaswa kukuoa wewe, na kama ni kaka yake, lakini kama hata akishindwa unapaswa kuangalia kama katika ukoo kama kuna mtu mmoja. Nafikiri mnakumbuka kuhusu ile story ya Boaz na Ruth. Ndio Boaz na Ruth, ndivyo hii ndoa hii ya Levirate inavyopaswa kuwa, yani ya mkwe. Kwa hivyo hao Masadukayo, yani walikuwa ni watu ambao hawa walikuwa tunaweza tukasema wanaitwa ni liberal theologians Christians, yani ni modern Christians, lakini sio wale ambao wanaamini vitu vyote, yani ni anti supernaturalistic, yani wapo hapo tu wanaamini sana sayansi, wanaamini sana kufikiri. Kwa hivyo hawa waungwana walikuwa wanatafsiri neno la Mungu kwa kutumia nini, elimu ya kisasa. Kwa mfano kama sasa tungesema wanatafsiri kwa kutumia sayansi na kutumia maadili. Na unaweza ukasema kwamba yani wanasema kwamba, nilitafuta Kiswahili chake sijui cha kusimulia, lakini hapo wanasema walikuwa wanaweka msisitizo zaidi kwenye reasoning. Yani kuna wale watu wanaita critical thinkers, kama kwa mfano kama kina Socrates, yani wale philosophers, yani ni watu wao wa kutafakari zaidi, na katika kutafakari zaidi, yani wao wanatoa reasoning yao kutokana na hiyo pamoja na science. Kwa hivyo, lakini sio kutokana na doctrine, yani torati ambayo jinsi ilivyo. Na pia wao wanasema wao Masadukayo walikuwa wanaamini katika vitabu vitatu tu vya torati, na ni hicho kitabu cha Kutoka Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu za Torati. Yani hivyo tu ndio walikuwa wanaamini torati hiyo hiyo, vitabu vingine vyote walikuwa hawaamini. Na kingine pia walikuwa ni wachache, hawakuwa wengi sana, na walikuwa wanatoka kwenye ukoo wa matajiri na pia ukoo wa matajiri na ukoo wa wafalme. Kwa hivyo walikuwa ni watawala. Na kingine walikuwa ni wasomi sana, lakini uelewa wao ulikuwa ni mdogo kutokana na kwamba yani walikuwa hawajui torati yote. Kwa hivyo walikuwa wanasoma bits and pieces. Ndio maana Rebecca alivyokuwa anasema ni vizuri ujue neno lote, usisome in isolation, kwa sababu unasoma kutokana na context yote, sio una pick tu neno moja. Kwa sababu anasema kuna mtu mmoja alisoma neno linasema ukajiue, alafu alivyosoma tena lingine akasema ujiue upesi. Kwa hivyo Kwa hivyo unaweza ukajiua, lakini kama ukisoma Mwanzo, yani ukisoma pengine chapter, yani context yote unaweza ukajua. Kwa hivyo wao walikuwa hawalijui neno kwa undani zaidi, kwa hivyo walikuwa wanachukua bits and pieces. Kwa hivyo ndio nasema pia walikuwa wasomi, lakini uelewa wao ulikuwa ni mdogo wa Torati na hilo neno la Mungu na pia na nguvu ya Mungu, yani hawakuielewa sana. Walikuwa hawaamini katika malaika, hawaamini katika ufufuo na pia kutokuamini katika nguvu ya Mungu, kwa sababu vitu ambavyo hawawezi kuviexplain walikuwa hawawezi kuamini. Wao wanaamini katika vitu ambavyo wanavyo explain. Ndio maana wakaulizia kuhusu hiyo ndoa, kwa sababu wanajua kwamba ipo na inaonekana. Kwa hivyo yani
Tell and don't that they ban them.
wakawa wanajaribu kuangalia kwamba sasa itakuwaje, kwa sababu huku duniani ndivyo tunafanya hivyo, sasa huko mbinguni itakuwaje? Kwa hivyo ndio kitu kama hicho. Kwa mfano kama ukiona kama hii hapa First Timothy 1:13, naomba nisome. Inasema Timotheo wa kwanza 1:13 inasema hivi. Okay, Kiswahili chake hichi, ngoja tuone. Okay, inasema hivi. Kiswahili chake inasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Yaani hapa Timothy anashukuru kwamba rehema ya Mungu, kwamba hii anashukuru kwa ajili huku mwanzo kuhusu kumjua Mungu. Unapomjua Mungu unajifunza vitu vingi sana, na unapoongea huongei kutokana na ignorance ama kutokuunderstand, lakini unaongea kutoka kuelewa, yani unalielewa neno. Kwa hivyo yani ndio hapo alikuwa anasema yani hawa kwa sababu wana kipande tu kidogo walichokuwa nacho, kwa hivyo wanachoongelea yani wanaongelea vitu ambavyo sio sawa. Alafu na kingine kwa mfano kama hapa malaika, hawaamini malaika, lakini tunaambiwa kwamba yani malaika hapa kuna hii mifano hapa ya malaika wapo katika Biblia tayari hapa katika Mwanzo hapa, na kuna different types of malaika, yani malaika wanaume wanasema. Anyway, katika kutafuta nikaona hii hapa wapo malaika na ni wanaume, lakini kuna malaika wale wazuri hao ambao hawaowi hao ambao wote hao kina Mwanzo hao wengine, lakini kuna wale malaika wabaya waliotupwa wakaja wakaungana na watu wa daughters of men wakawaoa na kadhalika. Alafu tunaona kwamba Yesu aliwajibu kutokana na uelewa wao wa Torati. Kwa hivyo siku zote unapokuwa unamjua Mungu na unajua neno linakusaidia kwamba hata watu wanavyokuuliza jinsi ambavyo utakavyolijibu, kwa sababu Yesu alikuwa very tactical, alitumia hekima na busara kuwaelezea katika uelewa wao ule ule wakaweza kuelewa. Kwa hivyo kingine tunaona kwamba ni Mungu anayeishi, yani Mungu tunayemwamini sisi ni Mungu, sio Mungu aliyekufa, ni Mungu anayeishi na ni Mungu ya Mungu wa wanaoishi. Kwa mfano kama ukiona Abraham, Isaac na Yakobo ambao wako hai na wanatambulika kama walivyo. Kwa hivyo yani hata huko mbinguni tukienda tutawakuta, yani wapo nao mitume, japokuwa wamekufa hapa duniani, yani tunakufa kwenye huu mwili, lakini hatufi because tunaishi maisha yetu ni spiritual. Kwa hivyo huyu ni Mungu wa watu walio hai. Unakumbuka kama Yesu alivyofufuka akawa anasema, jamani, mbona mnamtafutaje huyu mtu aliyefufuka katika waliokufa? Kwa hivyo yani ni Mungu wa watu walio hai, yani na Mungu aliye hai. Alafu pia kingine tunaona kwamba ni Mungu wa wanaoishi. Huwezi kumuita baba au mfalme kama hana watoto na mfalme bila wafuasi. Kwa hivyo yani ni Mungu wa watu walio hai ambao wapo duniani, wapo mbinguni. Kwa hivyo pia anaelezea kuhusu maisha ya ufunuo ni tofauti na maisha ya duniani. Kwa hivyo usingeweza yani kwa uelewa wao mdogo wasingeweza kweli kuelezea kuhusu ufufuo ambao pia wao wenyewe walikuwa hawaamini. Kwa hiyo tunaona kwamba huko mbinguni katika ufufuo, yani tunaamini katika ufufuo upo, sababu tunaona kwamba mahusiano ya familia bado yatakuwepo. Tunaona pale kuhusu kwenye Luka 16:27 mpaka 28 tajiri anavyomuomba Lazaro kwamba atumwe kwa waende wakawaelezee ndugu zao.
Kwamba ili wasiweze kwenda pale mahali alipokwenda. Alafu tunaona kwamba yani hapa hizi ni just verses tu ambazo zinaelezea kuhusu utukufu wa tofauti huko mbinguni, yani mbinguni ufufuo upo, kwa hivyo kuna huo utukufu, kuna harusi ya mwanakondoo mbinguni, palivyokuwa pazuri, palivyopendeza, utukufu uliokuwepo humo ndani, yani jinsi mbingu ilivyoumbwa na hizo sherehe zote ambazo zitakazokuwa mbinguni. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba pia huko mbinguni hatutasikitishwa na maamuzi, yani it is, yani Mungu ametuandalia, yani ni bonge la bash wanavyosema. Kwa hivyo yani hatutakuwa disappointed kwamba yani ufufuo upo na kuna kitu ambacho kimeandaliwa. Kwa hivyo hatutakuwa disappointed. Mungu amejiandaa kweli, yani kama katika karamu ya kutupokea na katika uzima wa milele. Na pia kingine tunaona ni kwamba hakutakuwa na wivu, hakutakuwa na shida na mateso. Kwa hivyo yani mbinguni ni kuzuri, ni vizuri tutamani kwenda mbinguni kuliko kung'ang'ania tu vitu vya duniani hivi ambavyo havina faida wala havitupeleki mahali popote. Kwa hivyo kwa leo tumemaliza, na Mungu awabariki sana na kwa hayo ambayo tumejifunza, na kikubwa ambacho takeaway ya kwangu katika hii ni kuhusu kwamba huu mwaliko, kwamba wote tumealikwa, neema ipo kwa kila mtu, hatuna excuse. Kwamba Mungu ametumia njia tofauti tofauti mpaka mwisho akamleta Yesu na Yesu akamuua. Kwa hivyo wokovu upo, hatuna excuse ya kusema kwamba tuko busy na maisha tunafanyaje. You can still be, unaweza ukawa bado ukawa na Yesu na ukafanya vitu vyote hivyo. Na unapokuwa na Yesu inarahisisha hata mambo yako ya maisha unayofanya. Kwa hiyo tusimkatae Yesu tukawa na excuse kwamba tunalima, kwamba tuna nini. Na kikubwa ambacho nampenda Yesu ni kwamba Yesu anataka twende kwake jinsi tulivyo. Kwa sababu watu wengine unaweza ukajiangalia ukaona kwamba mimi jamani hivi nina dhambi sana, yani mimi sistahili. Yani Mungu haangalii hivyo. Yani Mungu ana specialize na the impossibilities. Yani Mungu ana specialize na vilivyoshindikana. Anataka uende kwake jinsi ulivyo. Yeye mwenyewe atakubadilisha. Kwa hivyo tusione aibu kwenda kwa Mungu. Karamu ipo, nafasi bado ipo. Tusione kwamba hakuna nafasi, kwamba ni wachache, kwa sababu tunajua kwamba Waisraeli ndio walioalikwa initially, lakini na wao wenyewe walikataa. Kwa hivyo ndio akasema nendeni mkakusanye wote, vilema, vipofu, wote wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo. Kwa hivyo yani Mungu ametualika. Yani neema ipo, imefunuliwa kwa ajili ya kila mtu, hatuna excuse. Tusiogope kwenda tulivyo. Mungu yupo, anatupenda, anatuthamini. Kwa hivyo na sisi tusiwe kama wana wa Israeli tukakosa hii nafasi. Leo Mungu ametukumbusha tuende tukajitafakari ni wapi tulipokosea, turudi tena upya jinsi tulivyo. Mungu atatupenda, atatusamea, ataturekebisha na atatupa uzima wa milele. Huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi, kwa sababu kuna lile tangazo anasema yajayo yanafurahisha. Kwa hivyo mbinguni inafurahisha zaidi, lakini uzuri wa Mungu sio mtumikishaji. Kwa hivyo tutafurahi hapa mara 100 hapa, na huko mbinguni itakuwa ni extra. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja, asante kwa michango yenu. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Ubarikiwe sana Darazia.